Yes bana, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya kusajiliwa kwa mbwembwe Skudu Makudubela, raia wa Afrika Kusini, ameomba kusitisha mkataba na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Hii imekuja mara baada ya mchezaji huyo kuto kucheza, lakini pia na kiwango chake kuto kuridhishwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, huku kocha akishindwa kumwamini na kumpa nafasi ya kucheza. Hivyo Skudu amefikia maamuzi ya kusitisha mkataba na ataondoka mara baada ya kutamatika kwa msimu huu 2023-2024. Skudu ikumbukwe alisaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini ni mchezaji pekee ambaye alitambulishwa kwa mbwembwe kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, huku wananchi wakisubiri ingizo jipya. Na ikumbukwe siku hiyo alipewa nambari 6, namba ambayo ilitajwa sana na afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa Ally Kamwe, ambaye alikuwa na mbwembwe kweli katika utambulisho wake. Skudu raia wa Afrika Kusini hajawa na mwendelezo mzuri tangu atue kwa wananchi. Amekuwa akipata nafasi chache na nafasi hizo pia ameshindwa kuzitumia, hivyo ameamua kusitisha mkataba na huenda tusimwone tena katika jezi ya wananchi msimu ujao. Marumo Gallants ndiyo alikotoka mchezaji huyo ambaye alionyesha kiwango kizuri katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, hivyo wananchi walimuona na wakahitaji huduma yake, lakini baada ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha wananchi hajaonyesha kitu ambacho kingewavutia benchi la ufundi na kocha pia, lakini pia na wananchi hawakufurahi kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha Skudu. Skudu amekuwa na mwendelezo mbaya na hii sasa ataondoka, hivyo mwishoni mwa msimu huu atapewa thank you.